Sasa vitu ninavyotaka mimi unieleze kama hivyo, kuna iPhone sijui kuna nini, kuna kitu gani nataka mume wangu, sijui kuna kiwanja sijui hivyo ndio vitu ambavyo hata nikikukatalia ieleweke kabisa kwamba nimeshindwa kwa sababu gani.
Ganganganganga. Baguliro gendekera makomborero.
Umenuna?
Nimefurahi sana.
Hivi unafahamu dada Amanda babake ni yule mzee anakuja kuchukua kodi?
Unasemaje?
Victor, kwa nini umechagua hapa na sio chumbani?
Leo hapa, kesho jikoni, bafuni.
Bibi we, au anatuona wezi, jitahidi mama yangu hapa tumpigie ndugu yako yote kama mwanao, kama jirani, kama nani, tujue. Hapo unavyoona muonyesho wangu mbele nilipo na jambo langu. Nataka niwe vikoba ninavyokuambia nachelewa.
Sasa mwanangu pia mwanangu, wewe unionee huruma mimi eh? Yaani unanikatisha mitaa, unanikimbiza, hujui kabisa mimi, unaona kabisa mimi mwenzako pumzi kisoda, sigara nyingi. Alafu wewe huyu hapa ndio yule jamaa nilokuambia.
Suzi Kindonga, mimi Suzi Kindonga simpendi, simpendi kutoka roho. Yaani Suzi Kindonga na roho mbaya. Akiambiwa lete chakula kwangu ananifanyia figisu. Juzi kanilete chakula, utumbo kanikia bomba na mimi nikilaga utumbo mimi napendaga mabomba.
Sasa mbona umezima TV?
Na mke wangu ananiambia anauma, yaani kama pale alivyoniambia vile nikajikaza tu, lakini niliumia.
Hapa cha kufanya kabati nitaongeza upana afu nitatengeneza muundo wa kisasa.
Eh? Katika watu washenzi wa tabia, wewe ni mshenzi wa tabia kasoro mkia tu.
Unajifanya unampenda kumbe mwenzako hakupita. Unajihisi uko mwenyewe kumbe wengi wanapita.
Ndio, unaniletea masiala unajua. Kabati langu liko wapi mzee?
Sasa
Umeshaanza, kabati liko wapi? Yaani umeanza kitu gani hapo? Maana ile kabati ndio ambayo nililikuta mara kwanza. Kabati liko wapi?
Yaani kuna material pale nimenunua.
Ndio unaniletea masiala. Kabati langu liko wapi mzee? Eh? Hebu nigie langu basi.